Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja kati.
Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mariam Nassoro Kisangi, mbunge wa viti maalum mkoa wa Dar es Salaam kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana imeshatenga eneo kwa ajili ya kujenga chumba cha utakasaji. Hospitali hii ipo katika mchakato wa ununuzi wa mashine kubwa ya kufulia kupitia mkopo wa NHIF wenye thamani ya shilingi milioni 80. Kwa sasa hospitali imenunua mashine ndogo mbili kwa ajili ya kufulia nguo zinazotumika katika chumba cha upasuaji zenye thamani ya shilingi milioni 300. Mheshimiwa Mwenyekiti, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke imeagiza mashine ya kufulia automatic washing machine yenye uwezo wa kufua kilo 70 kwa awamu moja na pasi yake kwa jumla ya shilingi milioni 83,348,950. Na hospitali ya Mwananyamala imeagiza mashine mbili za kufua kupitia MSD zenye thamani ya shilingi milioni 71 na tayari mashine moja imeshawasili katika hospitali ya Mwananyamala na ipo katika utaratibu wa simikwaji. Aidha, kwa sasa huduma za ufuaji katika hospitali ya Temeke na Mwananyamala zinafanywa kupitia hospitali ya taifa Muhimbili kwa mkataba wa ufuaji mpaka pale watakapokamilisha taratibu zote.
Mheshimiwa Mariam Kisangi.
Hapa. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi na mimi niweze kuuliza maswali ya nyongeza. Kwanza naipongeza serikali kwa kuja na majibu mazuri sana yenye faraja kwa wakazi wa Dar es Salaam waliokuwa wakilazwa katika hospitali za Amana, Temeke na Mwananyamala. Sasa mashine za kufulia zinapatikana. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nampongeza sana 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 kwa majibu hayo mazuri. Ninayo maswali mawili ya nyongeza. Sambamba na mashine za kufulia katika hospitali hizo zinakosa pia mashine nyinginezo za vipimo zikiwemo mashine za MRI, mashine za kupima ubongo na mashine nyingine, hali ambayo inawalazimu wagonjwa kufata huduma hiyo ya vipimo katika hospitali ya Muhimbili, na wanapofika katika hospitali ya Muhimbili vipimo hivyo hupewa kwa gharama mara mbili ya ile bei ya kawaida ya hospitali ya wagonjwa walioko Muhimbili. Je, serikali kwa nini inatoa gharama tofauti wakati hospitali hizi zote ni za serikali? Swali la pili, kwanza naipongeza serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kutekeleza ilani yake ya Chama cha Mapinduzi kwa kujenga hospitali za wilaya 67 na zimepewa fedha karibia bilioni 1.5 na milioni 500 wameongezewa, ikiwemo Kigamboni katika jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa Mwenyekiti, je, serikali imejipanga vipi sasa kuhakikisha hizo hospitali ambazo zitajengwa 67 kuwa na mashine na vipimo vyote vinavyostahili katika kila hospitali?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo ya nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Mariam Kisangi, mbunge viti maalum mkoa wa Dar es Salaam. Amekuwa ni mbunge wa mfano katika wabunge wa viti maalum katika ufuatiliaji wa mambo mbalimbali yanayotokea katika mkoa wa Dar es Salaam, na sisi kama mmoja wa wabunge wa mkoa wa Dar es Salaam nampongeza sana Mheshimiwa Mariam Kisangi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba sasa hivi serikali inafanya maboresho makubwa katika sekta ya afya na tumeona kwamba kuna uhitaji wa kuboresha na kupanua wigo wa utoaji wa huduma za afya, hususan vile vipimo mahususi kama uwepo wa MRI, CT scan na vipimo vingine mahususi ambavyo hapo awali vilikuwa vinapatikana katika hospitali za rufaa za kanda na hospitali za taifa Muhimbili. Kwa hiyo hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia mpango wetu wa sasa hivi wa kuboresha huduma na kupanua wigo wa upatikanaji wa huduma za uchunguzi wa magonjwa, serikali imedhamiria kupanua wigo kuhakikisha kwamba vipimo kama CT scan na MRI zitaanza kupatikana katika baadhi ya hospitali za rufaa za mikoa. Lakini ameuliza kwa nini baadhi ya vipimo vinachajiwa mara mbili zaidi ya zile gharama halisi ambazo ziko pale.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hospitali ya taifa ya Muhimbili tumeweka utaratibu wa kuhakikisha kwamba rufaa inazingatiwa. Na hospitali ya taifa ya Muhimbili ni hospitali ya taifa. Maana yake ni kwamba unapokwenda pale unahakikisha kwamba umetoka katika ngazi ya zahanati, kituo cha afya, hospitali ya wilaya, hospitali ya rufaa ya mkoa, umekwenda hospitali ya kanda Mloganzila, wameshindwa pale, sasa unakwenda hospitali ya taifa ya Muhimbili. Lakini kumekuwa na baadhi ya watu ambao katika magonjwa ya kawaida ambayo yangeweza kutibiwa katika maeneo mengine wanakwenda moja kwa moja katika hospitali ya rufaa ya Muhimbili. Ili sasa kuweka mfumo wa rufaa ukae vizuri, mtu ambaye amekwenda kwa mfumo wa rufaa gharama zake zinakuwa chini. Yule ambaye amekwenda kwa mfumo nje ya rufaa, yule anahesabika kwamba ni mgonjwa, amekwenda kama mgonjwa binafsi na gharama zake mara nyingi zinakuwa ziko juu. Lengo ni kuhakikisha kwamba mfumo wa rufaa unazingatiwa. Swali lake la pili ameuliza ni nini mkakati wa serikali kuelekea katika ujenzi huu ambao tumejenga hospitali za rufaa za wilaya 67, tuna mpango gani wa kuhakikisha kwamba zinakuwa na vifaa vya kutosha? Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kusudio la serikali ni kwamba pale miundombinu ya hospitali hizi za wilaya zitapokuwa zinakamilika, na sisi kama wizara pamoja na kushirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI tumeshaanza maandalizi ya kuhakikisha kwamba hospitali hizi zitakapokamilika vifaa vitapatikana, ikiwa ni pamoja na rasilimali watu.
Subscribe MCL Digital.